Yes, mambo vipi? Mi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Nikukaribishe sana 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 katika simulizi mpya ambayo tunakwenda kuianza. Simulizi inakwenda kwa jina la Mortuary. Karibu sana. Nimekaa muda mrefu kidogo tangu nimalize shule bila kupata kazi. Nimejitahidi kuapply maeneo mbalimbali kulingana na kozi yangu niliyosomea, lakini sikubahatika kupata kazi. Nilisomea uuguzi ngazi ya stashahada, nikawa na apply tu kazi bila kukata tamaa. Nika apply mpaka siku moja nikaliona jina langu katika orodha ya waliofanikiwa kupata ajira. Kwa bahati nzuri nikawa nimepangwa mjini kabisa, kitu ambacho sikuwa nakitegemea. Nilifurahi sana, nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tangazo lile la kazi lilieleza wazi tarehe ambayo tuliobahatika kupata ajira tulitakiwa kuripoti kazini. Na kwa taratibu ya kazi yetu unaripoti wilayani, katika wilaya uliyopangwa. Kwa kuwa mimi nilipangwa mjini pale pale, siku ilipofika nikaenda kuripoti kazini. Nakumbuka tuliopata kazi wilaya ile tulikuwa wauguzi 92. Nilipofika wote tulikuwa tumeripoti pale. Taratibu za kuandikisha baadhi ya taarifa zikafanyika. Baada ya hapo kila mmoja akawa anaitwa jina. Unaenda unachukua barua yenye maelekezo kuhusu kituo chako cha kazi na kitengo chako cha kazi, kisha unaondoka. Mimi nikawa nimekaa muda kidogo, kisha nikasikia jina langu limetajwa, Atanas Joachim Lindo. Nikaenda nikachukua barua yangu, nikaifungua ili kujua kituo changu cha kazi na kitengo changu cha kazi. Nikashtuka sana baada ya kuisoma ile barua na kuona nimepangwa hospitali ya rufaa ya wilaya, kitengo cha chumba cha kuhifadhia maiti. Nikashtuka sana, sikuamini nilichokuwa nasoma, kwa sababu sikutegemea kuona vile chumba cha maiti, kitengo ambacho sijawahi kufikiria kama ningeweza kufanya kazi. Nikajiuliza mara nne nne, chumba cha kuhifadhia maiti, mimi nitaweza kweli? Nikajiambia hapana. Nikajiuliza, lakini kama sitoweza itakuwaje? Inabidi nitoe taarifa pale wilayani. Nikajiambia kweli nina shida ya kazi, lakini ndio chumba cha kuhifadhia maiti. Nikawa nimeishika tu ile barua yangu huku napiga hatua kuondoka. Ile barua ilikuwa inajieleza wazi kuwa natakiwa kuripoti kituo changu cha kazi siku iliyofuata saa 1:30 asubuhi. Nikajiambia acha nirudi nyumbani, hayo mengine nitayajua mbele kwa mbele. Basi nikarudi nyumbani. Kesho asubuhi na mapema sana nikaamka nikaenda kuripoti kazini, tena kitengo husika kama barua ilivyonitaka. Nilipofika nikapeleka barua kwa mkuu wa kitengo. Mkuu wa kitengo akanikabidhi kwa in charge. In charge alikuwa ni mtu mzima, mzee, alikuwa na mwili mdogo, mfupi, mwembamba. Alikuwa anaitwa Mzee Ndanda. Mzee Ndanda akanipokea, nikaelekea naye ofisini. Muda wote wakati tunapiga hatua kutoka ofisi ya mkuu wa kitengo kuelekea ofisi ya Mzee Ndanda, nilikuwa na hofu sana. Nikawa najiuliza, ina maana mimi ndio nakwenda kufanya kazi chumba cha kuhifadhia maiti? Nikajiambia sina jinsi, inabidi nifanye hivyo. Tulipofika ofisini kwa in charge, yule mzee akanitolea mavazi ya kuvaa, akanipa. Nakumbuka ilikuwa ni rain boot nyeupe, suruali ya kijani na shati lake. Akaniambia hizi nguo zitakuwa zako na utaanza leo kuzivaa, lakini utaingia shift ya usiku. Kwa hiyo kwa sasa unaweza kwenda nyumbani. Utatakiwa kuripoti hapa usiku saa 12 jioni ili saa 1 kamili unapokea zamu. Uso wangu ulikuwa unajionyesha wazi kuwa nilikuwa nina hofu sana na ile kazi. Wakati naendelea kuongea na Mzee Ndanda, tukasikia mgurumo wa gari. Kuangalia ilikuwa ni gari ambayo imeenda kupaki jengo ambalo tulikuwa tunaliona kwa chini kutoka ndani ya dirisha la kile chumba ambacho ndio ofisi ya in charge. Mzee Ndanda akaniambia, umeona ilipopaki ile gari? Lile ndilo jengo la chumba cha kuhifadhia maiti. Kwa hiyo ukija hiyo saa 12 moja kwa moja utakwenda pale, utasaini pale na utapokea zamu pale. Kinyonge nikamjibu sawa. Yule mzee akaniambia sawa, acha nikawahudumie wale, hakikisha usiku unawahi saa 12 kamili jioni.
unatakiwa usaini. Sawa? Nikamwambia sawa. Basi mimi na mzee Ndanda wote tukatoka. Wakati tunatoka akaniambia njoo ili uone mlango na ofisi mtakayoitumia. Basi tukapiga hatua, mimi na mzee Ndanda tukapiga hatua mpaka tukalisogelea lile gari ambalo tulikuwa tukiliona kupitia dirisha. Kuliangalia lilikuwa ni gari la polisi, na kulikuwa na polisi ambao tayari walikuwa wameshafungua bodi la ile gari. Ile gari ilikuwa ni pickup. Nyuma kwenye bodi kulikuwa na maiti zilizofunikwa kanga. Zile maiti zilikuwa zinavuja damu. Sikuweza kuangalia mara mbili. Nikapiga hatua mpaka tukalipita lile gari. Tukafika kwenye mlango ambao pembeni kulikuwa na dirisha kubwa ambalo liliandikwa maulizo. Mzee Ndanda akaniambia ukija utafungua mlango huu na utaanzia ofisi hii hapa kwenye maulizo. Sawa? Nikamjibu sawa. Kisha nikapiga hatua haraka na kuondoka. Sikutaka kabisa kuangalia tena zile maiti zilizo kwenye gari la polisi. Wakati naondoka, swali kubwa kwangu likawa ni nitaweza kweli hii kazi? Lakini nikajijibu hakuna kinachoshindikana, mimi ni mtoto wa kiume. Basi nikapiga hatua nikarudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawa bado nimejawa na hofu, najiuliza mara mbili mbili, nitaweza kweli kufanya kazi mochwari? Nikawa najipa moyo kuwa nitaweza, lakini bado hofu iliyokuwa imetawala moyo wangu ilikuwa ni kubwa. Nikakaa mpaka jioni ikafika. Jioni ilipofika nikaenda zangu kazini, mpaka pale katika mlango wa kile chumba kilichoandikwa maulizo. Pale dirishani nikaona kuna baba mmoja mtu mzima. Aliponiona nimeusogelea mlango, akaniuliza, wewe ndio Lindu? Nikamwambia ndio. Akaniambia karibu, fungua mlango upite ndani. Nikafungua mlango nikaingia ndani ya kile chumba. Akaniambia karibu sana, karibu kazini, nimepata taarifa zako. Nikamwambia asante. Akaniambia kushoto kuna kajichumba kadogo, ingia hapo, vua hizi nguo zako za nyumbani uvae sare za kazi. Nikaingia ndani ya kale kachumba, nikavua nguo zangu za nyumbani nikatundika kwenye misumari, kisha nikavaa zile nguo nilizopewa asubuhi na mzee Ndanda. Nilipomaliza nikarudi pale ofisini. Niliporudi nikamkuta mzee Ndanda ndio anakabidhi shift. Aliponiona akasema, aha, kijana umeshafika? Nikamwambia ndio. Akaniambia haya, utakuwa na baba yako huyu anaitwa Zahoro. Nikamwambia sawa. Mzee Ndanda akaendelea kumkabidhi shift mzee Zahoro. Akamwambia nafasi ipo moja, wageni wote wa usiku utapiga chini tu. Zahoro akasema sawa, tuna msiba leo. Mzee Ndanda akamwambia tegemea lolote, misiba haina taarifa. Kisha mzee Ndanda akainuka akatoka ndani ya kile chumba. Nikabaki mimi na mzee Zahoro. Sura yangu ilikuwa inajionyesha kabisa kuwa nina hofu na woga umetawala moyo wangu. Yule mzee akaniambia hiki kitengo watu wengi sana wanakiogopa na hawakipendi, lakini ni miongoni mwa vitengo vizuri sana katika sekta ya afya. Nikamuuliza kivipi? Mzee Zahoro akaniambia umeshafika kazini, taratibu taratibu utajionea. Basi yule mzee akaniambia hili unaloliona ndio daftari la kusajili, unasajili hapa, kisha ukishamaliza kuandika taarifa za marehemu unachana hiki kipande, unampatia ndugu wa marehemu aliyeleta na kuukabidhi mwili. Kama mwili utakuwa umetoka wodini, unasajili taarifa za mwili, halafu hii kopi unaipeleka wodini, unakabidhi kwenye senta ya manesi pale kwa nesi in charge. Huku nyuma ya daftari ni taarifa za jumla za hali ilivyo. Si umeona hapa jumla ya mpaka tunapokea shifti kuna maiti 23, wanawake 10, wanaume 13, watoto wachanga ni 2. Akaniambia hapa tuna friji 4 kubwa, kila friji ina milango 6, kwa hiyo 6 mara 4 ndio unapata 24. Sasa mpaka sasa hivi tuna maiti 23 tu, kwa hiyo ni mlango mmoja tu ndio upo wazi, milango yote imejaa. Akaniambia nadhani hizi ndizo taarifa za awali za msingi hapa ofisini kwetu, mambo mengine utayajua taratibu taratibu. Nikamwambia sawa. Mzee Zahoro akafunga kitabu kisha akainuka akasimama, akaniambia ukifuata hii kordo kuna milango mingi, kuna vyumba kama 4, lakini chumba ambacho kwa sasa tunakitumia zaidi ni hicho cha kuhifadhia maiti chenye hizo friji kubwa 4. Hivyo vyumba vingine ni chumba cha uchunguzi na vyumba vingine ambavyo taratibu taratibu nitakuwa na kutambulisha. Nikamwambia sawa. Mzee Zahoro akaniambia sasa mimi natoka, kuna mwili wodi ya wazazi, nilipigiwa simu na kupewa taarifa, ngoja nikaufuate na kuja. Moyoni nikajiuliza nabaki mwenyewe. Yule mzee akapiga hatua akaondoka. Ilikuwa tayari ni saa 1 za usiku, kiza kimeshatanda vizuri. Basi nikawa nimebaki pale peke yangu ndani ya ile ofisi. Nikawa nina hofu, lakini nikajiambia ninajikaza, nitazoea tu, kwani hawa wanaofanya kazi si binadamu, binadamu kama mimi tu, mbona hawajadhurika na chochote? Wakati naendelea kuongea na nafsi yangu, nikasikia mlio wa gari ikiingia kwenye parking ya lile jengo la chumba cha kuhifadhia maiti. Kwa mbali nikawa nasikia sauti ya mwanamke analia. Nikakaza macho kuchungulia vizuri kupitia lile dirisha, nikaona ni gari. Nikajiuliza ina maana hii ni maiti imeletwa au ni nini? Nikainuka nikatoka ndani ya ile ofisi, nikafungua mlango nikatoka nje kabisa. Nikapiga hatua kuisogelea ile gari ilipo. Nilipoisogelea karibu, dereva wa ile gari akakaza macho kama anayeniangalia vizuri. Akaniambia kuna mwili kwenye gari, ni mwili wa mtoto mdogo. Ile gari ilikuwa ni pickup. Kuangalia nyuma nikaona watu wawili, mmoja akiwa juu ya bodi, mwingine akiwa chini. Yule wa juu akainua mwili wa mtoto akampa yule aliye chini. Yule aliye chini akaupokea, akaanza kupiga hatua kuelekea ndani ya ofisi yetu. Alipopiga hatua tu kuimaliza ile gari, yule mama aliyekuwa akilia, ambaye alikuwa amekaa kwenye siti pembeni ya siti ya dereva, akawa analia zaidi huku akisema mwanangu, mwanangu. Basi mimi nikawa nimetangulia mbele, yule jamaa aliyebeba mwili akawa anapiga hatua kunifuata. Nikamwambia poleni sana, akajibu asante. Wakati tunapiga hatua nikataka kumpokea ili nimsaidie kubeba ule mwili. Akaniambia twende tu. Moyoni nikashukuru sana, sababu kule kumpokea kulikuwa ni kwa kujikaza tu, nilikuwa naogopa sana. Tukapiga hatua tukaingia ndani. Tulipoingia tu, huku akiwa amebeba ile maiti, akaniuliza mzee Zahoro yuko wapi? Nikamwambia ameelekea wodini. Yule jamaa akauweka ule mwili wa mtoto juu ya meza pale ofisini kwetu kwenye chumba cha maulizo. Kisha akaniambia mzee Zahoro ana taarifa zote za hii maiti. Akapiga hatua na kuondoka. Nikabaki na mshangaa, ikabidi nitoe sauti kupitia dirisha. Nikamuuliza kafia nyumbani? Huku anaendelea kupiga hatua. Hakunijibu chochote. Akaenda na kupanda gari, gari ikageuzwa na kuondoka. Mimi nikabaki nimesimama na ishangaa ile gari inavyoondoka. Nikajiuliza sasa mzee Zahoro amekutana nao au ni vipi? Nikajiuliza au kafia wodini, huko kwenye wodi ya wazazi ambapo mzee Zahoro ameenda. Nikajiambia lakini asingekuwa kwenye mkeka. Ile maiti ilikuwa imefungwa na mkeka. Nikajiambia anatakiwa nikaiweke ndani kwenye chumba chenye mafriji. Nilikuwa naogopa sana, lakini nikajiambia acha nijikaze. Sidhani kama ni sahihi hii maiti kukaa hapa juu ya meza katika hiki chumba cha maulizo. Nikajikaza nikainua ile maiti. Kuinua nikashtuka kidogo baada ya kuona uzito wake kama sio uzito mkubwa. Nikajiambia au kwa kuwa ni maiti ya mtoto. Wakati najiuliza yote hayo, nilikuwa tayari nimeshaibeba ile maiti. Basi nikapiga nayo hatua huku nikisoma vibao vilivyoandikwa juu ya milango. Mlango wa pili kushoto ulikuwa umeandikwa chumba cha kuhifadhia maiti. Kazuia ule mwili wa mtoto kwa kutumia goti langu na mkono mmoja, kisha mkono mwingine nikafungua ule mlango. Kufungua mlango ukafunguka, nikaingia. Nilipoingia kulikuwa na mafriji manne ambayo yalikuwa yapo katika kila pande ya ukuta, yani pande zote nne, na kila friji lilikuwa na milango 6 kama mzee Zahoro alivyonielekeza. Lakini pale katikati ya kile chumba kulikuwa na kitanda cha kusukuma. Nikauweka ule mwili juu ya kitanda kile cha kusukuma kilichokuwa pale ndani. Nikawa naogopa kufungua ule mwili. Ule mwili ulikuwa umefungwa kwenye mkeka. Nikajiambia kwa vyovyote maiti haiwekwi kwenye friji na mkeka. Nikawa naogopa sana kufungua.
Lakini nikajiambia acha nijikaze. Basi nikajikaza huku nikiwa naogopa, nikafungua ule mkeka. Kufungua nikakuta ndani kuna mkeka mwingine, nikaufungua na ule wa pili, nikakuta shuka jeupe, nikalifungua lile shuka. Kufungua nikashtuka kukuta kibegi cheusi. Ni vile vibegi virefu ambavyo umbo lake kama la duara, vibegi ambavyo hutumika sana na wanamichezo. Nikajiuliza, hii ni maiti kweli? Mbona kuna hiki kibegi? Au maiti ndiyo iko ndani ya hiki kibegi? Huku nikiwa naoga, nikajikaza, nikafungua zipu ya kile kibegi. Kufungua nikashtuka kuona kile kibegi kimejaa pesa. Nikajiuliza, hizi pesa ni za nani na kwa nini zimeletwa hapa mochwari, tena zimeletwa kama maiti? Nikajiambia, au ndio maana waliokabidhi hawakuacha taarifa zozote zaidi ya kusema mzee Zahoro ana taarifa zote. Nikajiuliza nifanye nini? Nikawa nimesimama tu nazitazama zile pesa ndani ya kile kibegi. Nikajiuliza nikiweke kile kibegi pale pale mpaka mzee Zahoro atakapofika au nifanye nini? Nikafikiria kwa sekunde kadhaa, kisha nikajiambia acha nikiweke kwenye ule mlango mmoja wa friji ulio wazi. Basi nikatoa ile mikeka miwili nikaisimamisha pembeni, nikachukua lile shuka jeupe nikakifunga vizuri kile kibegi mithili ya maiti kama kilivyokuwa kimefungwa. Kisha nikawa najiuliza ni mlango upi wa friji ambao utakuwa tupu, yani hauna maiti katika ile milango 24 kama alivyonielekeza mzee Zahoro. Basi nikageuka nikawa naiangalia ile milango ya yale majokofu ya kuhifadhia maiti. Milango yote ilikuwa ikiwaka taa za rangi nyekundu, kasoro mlango mmoja tu ndio ulikuwa ukiwaka taa ya kijani. Nikajiuliza, ina maana mlango unaowaka taa ya kijani unamaanisha kuwa ndio mlango uliotupu? Nikajiuliza ni ufungue huu mlango ili kuona kama kweli uko tupu, lakini nikawa naogopa sana. Nikajiambia, lakini kwa vyovyote maana yake itakuwa hiyo. Sio rahisi milango yote iwake taa nyekundu halafu ule tu uwake taa ya kijani. Kwa vyovyote hiyo ndiyo itakuwa maana yake. Nikajipa ujasiri, nikapiga hatua, nikausogelea ule mlango, kisha nikavuta komeo la ule mlango. Kuvuta mlango haukufunguka. Kuangalia vizuri, nikaona mshale juu ya lile komeo ukiashiria kuwa komeo linastahili kupelekwa upande wa kulia ili kufungua ule mlango. Nikasukuma komeo upande wa kulia huku nikiwa na hofu. Nikahesabu mpaka 3, nikavuta kufungua ule mlango. Kufungua kweli hapakuwa na maiti ndani ya ule mlango. Nikabeba vizuri kile kibegi ambacho nilikuwa nimekizungusha katika shuka jeupe, nikakiingiza ndani ya ule mlango, kisha nikafunga na kuloki lile komeo. Nilipoloki tu, ile taa iliyokuwa ikiwaka rangi ya kijani ikabadilika na kuwaka nyekundu. Nikajiambia, oho, hii ndiyo maana yake. Basi nilipomaliza nikainua ile mikeka nikatoka nayo nje ya kile chumba cha maiti na kurudi katika ofisi yetu. Nikakaa. Nilipoketi tu, kwa mbali nikawa nasikia sauti ya matairi ya chuma ya toroli linalosukumwa ikilia. Nikainuka kuchungulia. Kuchungulia nikamwona mzee Zahoro akiwa anasukuma toroli la chuma akija nalo huku katika chumba cha kuhifadhia maiti. Mzee Zahoro akasukuma mpaka akaukaribia mlango. Nikainuka nikamsaidia kufungua mlango. Mzee Zahoro akasukuma lile toroli akaingia nalo ndani. Alipoingia akachukua kadi iliyokuwa kwenye mfuko wake wa shati aliyokuwa amevaa akaiweka mezani, kisha akaniambia njoo. Akasukuma lile toroli mpaka mule ndani ya chumba cha kuhifadhi maiti, na mimi nikamfuata mpaka mule ndani. Kufika mule ndani akaniambia vaa gloves. Nikachukua gloves nikavaa. Akafungua funiko la bati linalofunikia lile toroli. Alipofungua ndani kulikuwa na mwili wa mtu uliokuwa umefunikwa na shuka nyeupe za hospitali. Akaniambia shika huko tumweke kwenye kitanda hapo. Kiukweli bado nilikuwa nina hofu na woga ulikuwa umenijaa, lakini nikajikaza ili mzee Zahoro asinione muoga. Basi tukaubeba ule mwili na kuuweka kwenye kitanda, kile kitanda cha kusukuma kilichokuwa ndani ya kile chumba. Tulipoweka ule mwili akaniambia toa hilo shuka. Nikatoa lile shuka kuifunua ile maiti. Kutoa, ilikuwa ni maiti ya mwanamke, ilikuwa uchi wa mnyama. Tumboni alikuwa na bandage zilizokuwa zimefungwa na plasta kuonyesha kuwa alifanyiwa upasuaji. Mzee Zahoro akaniambia siku zote maiti ikija imefungwa namna hiyo, yani ina kidonda cha upasuaji, unatakiwa ufungue ndio uweke kwenye jokofu. Hii itarahisisha sana kuja kuuandaa umwili baadaye ndugu watakapoufuata kwa ajili ya mazishi. Usipofanya hivyo, hizo plasta na hayo magozi, hilo eneo lililofungwa litakuwa linatoa maji yenye harufu mbaya sana. Umenielewa? Nikamwambia nimeelewa. Akaniambia haya, fungua hizo utoe. Basi nikawa nafungua ile gozi taratibu taratibu, huku nikiwa naogopa. Mzee Zahoro akaniangalia akatabasamu, kisha akaniambia, sikia kijana wangu, huyu amesha kufa, hata ufanye nini hasikii maumivu yoyote. Hebu sogea. Akanisogeza pembeni, akalivuta lile gozi na maplasta yote kwa pamoja yakaachia, ukabaki mshono ambao yule mama alikuwa ameshonwa. Pale kwenye mshono pakawa panatoa maji kidogo. Mzee Zahoro akachukua yale magozi, akafutafuta yale maji, akayatupa kwenye dustbin. Kisha akapiga hatua, akachukua shuka moja jeupe kwenye tray iliyokuwa pembeni, iliyokuwa imejaa mashuka, akafunika ule mwili. Kisha akaniambia hebu fungua pale. Alipomaliza tu kusema fungua pale, akashtuka. Akaniuliza umepokea mwili wowote? Nikamwambia ndio. Akaniambia safi sana, kazi unaiweza. Nimeshtuka kuona mlango unawaka taa nyekundu, wakati najua ulikuwa tupu, ulitakiwa kuwaka taa ya kijani. Nikamwambia nimepokea maiti ya mtoto, ililetwa, ilifungwa kwenye mikeka, lakini aliyekabidhi mwili alisema taarifa zake unazo wewe. Mzee Zahoro akasema ndio alivyokuambia hivyo? Nikamwambia ndio. Akaniuliza umekagua mwili? Nikamwambia ndio. Akaniuliza mwili una hali gani? Moyoni nikajiambia ina maana huyu mzee hajui kinachoendelea au ananitega. Nikamwambia mwili upo vizuri kama ulivyoletwa, na ndio maana nikauweka kwenye friji ili kuihifadhi. Mzee Zahoro akapiga hatua kusogea upande wa kichwa wa ile maiti iliyokuwa pale kwenye kitanda cha kusukuma. Akachukua ile shuka aliyokuwa amemfunika juu ya ule mwili, akaigeuzia kama anayetaka kuipachika kwa chini. Akaniambia njoo, inua kichwa. Nikashika kichwa cha ule mwili nikainua, akaingiza ile shuka kwa chini. Kisha tukasogea upande wa miguu, tukafanya hivyo hivyo. Tukaivuta ile shuka vizuri, tukaizungusha kwenye mwili mzima ili kuuzungushia mwili wote ile shuka. Tulipomaliza, mzee Zahoro akaniambia beba tuiweke hapa chini. Basi tukabeba tukaishusha ile maiti chini. Mzee Zahoro akavua gloves, akawa ananawa mikono. Akaniambia unaweza kuvua gloves uje unawe mikono pia. Basi tulipomaliza kunawa tukarudi kwenye ofisi yetu, tukawa tumekaa. Tulipokaa tu mzee Zahoro akaniambia Lindu. Nikamuitikia naam. Akaniambia unaweza kazi, nimekupitisha rasmi, kuanzia leo wewe ni mwenzetu. Akaniuliza unajua kwa nini? Nikamwambia hapana. Akaniambia umeingia ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti ukaweza kuhifadhi mwili ndani ya jokofu bila kuelekezwa, tena bila woga wowote. Nikupongeze sana kwa hilo. Au ulishawahi kufanya field chumba cha kuhifadhia maiti? Nikamwambia hapana, sijawahi. Akaniambia hongera sana kwa hilo, lakini pia umeweza kuingia kwenye mfumo bila kuelekezwa chochote. Wewe kweli mtoto wa mjini. Nikamuuliza mzee Zahoro kivipi? Akaniambia maiti ya mtoto ulioipokea naona hujailetea mapepe. Angekuwa mtu mwingine angeleta mapepe. Zile ni pesa, tena ni pesa nyingi. Zile ni pesa za wakuu na huzihifadhi humu kwenye chumba cha maiti badala ya benki. Hizi ni pesa chafu, pesa za wenye nchi. Kwa hiyo na sisi tunapambana nao hivyo hivyo, tunaambulia visenti kadhaa, tunafanya maisha yetu. Nikamwambia sawa mzee wangu. Akaniambia tulia, fanya tutakavyokuelekeza, maisha yako yatabadilika. Hutoamini kama chumba cha maiti Kinaweza kikakufanya ukawa tajiri. Nikamwambia sawa. Baada ya muda kidogo simu ya pale ofisini ikaita. Mzee Zahoro akaniambia pokea. Nikainua mkonga wa ile simu kutoka mezani, nikaweka sikioni kupokea. Nikasikia sauti ya mwanamke ikiniambia ward 6 room number 7 kuna mwili. Nikamwambia sawa. Nikamgeukia mzee Zahoro kutaka kumwambia, akanifungulia daftari nyuma, akaniambia rekodi wodi, tutaufuata huo mwili baadaye. Basi nikaandika ward 6 room 7, kisha nikakata simu. Mzee Zahoro akaniambia sikiliza kwa makini, hapa ndio unarekodi taarifa zote za maiti zilizo wodini, halafu baadaye unazifuata. Nikamwambia sawa. Akaniambia ukipokea simu yenye taarifa kama hivyo kutoka wodini, unatakiwa uulize jinsia ya marehemu na rika, yani mzee, mtoto au kijana. Kuna maiti huwa tuna kazi nazo. Mzee Zahoro baada ya kusema vile, akainua ule mkonga wa simu akaweka sikioni, kisha akabonyeza vitufe kadhaa. Baada ya muda nikamsikia akisema me au ke, kisha akanyamaza. Akasema rika, akanyamaza. Halafu akasema sawa. Akarudisha ule mkonga wa simu kwenye simu pale mezani kukata simu. Kisha akatoa simu yake mkononi, akabonyeza vitufe kadhaa kupiga simu, akaweka sikioni. Baada ya muda nikamsikia anasema salama mzee. Ndio. Akakaa kimya kwa muda, halafu akasema kazi ipo leo. Akakaa kimya tena kusikiliza, halafu akasema ya moto moto, confirmed muda sio mrefu. Akasema sawa, kisha akakata simu yake na kuiweka mfukoni. Alipokata tu simu akaniambia ngoja nikaichukue hiyo maiti. Akainuka akaingia kule ndani akachukua toroli la kubebea maiti, akatoka akilisukuma na kuelekea nalo wodini. Mimi nikabaki peke yangu pale kwenye ofisi yetu. Nikawa natafakari maneno aliyonieleza mzee Zahoro kuwa sitoamini kama naweza kutajirika chumba cha kuhifadhia maiti. Nikajiambia ina maana kuna michongo mingi sana. Basi nikawa najiambia okay, acha nione huo utajiri kwanza, ndio ninaoutaka huo. Nikawa nimekaa tu nachezea chezea simu. Baada ya muda mzee Zahoro akarudi na lile toroli. Nikainuka nikamsaidia kufungua mlango, akalisukuma akaingia nalo ndani bila kurekodi chochote. Akaniambia pita mbele, nenda kanifungulie mlango wa mwisho kabisa ulioandikwa chumba cha uchunguzi. Nikapiga hatua nikafungua mlango ulioandikwa chumba cha uchunguzi. Nilipofungua, mzee Zahoro akasukuma lile toroli akaliingiza ndani ya kile chumba. Kile chumba kilikuwa ni chumba kitupu, lakini kina kitanda cha zege katikati ya kile chumba, huku muonekano wa mandhari yake ukiwa ni mandhari kama ya chumba cha upasuaji. Mzee Zahoro akaniambia hichi ndiyo chumba cha uchunguzi wa maiti zote zitakazohitajika kufanyiwa uchunguzi. Akafungua ule mfuniko wa bati wa lile toroli, kisha akaniambia vaa gloves. Nikachukua gloves kwenye boksi la gloves lililokuwa kwenye sinki pembeni ya mlango wa kile chumba, nikavaa. Akaniambia beba, tuweke huu mwili hapo juu ya kitanda. Tukabeba mwili tukauweka kwenye kile kitanda cha zege. Ule mwili ulikuwa umefunikwa shuka za hospitali. Akaniambia toa shuka. Nikatoa ile shuka kuufunua ule mwili. Ulikuwa ni mwili wa bibi mtu mzima sana. Alikuwa na nguo ya ndani tu, hakuwa amevaa kitu kingine chochote. Mzee Zahoro akapiga hatua akamsogelea, akamvua ile nguo ya ndani, kisha akavuta drawer iliyo chini ya kile kitanda cha zege, akaiweka ile nguo ya ndani na kufunga ile drawer. Akaniambia usifunike shuka, unaweza kuvua gloves. Mzee Zahoro akavua gloves zake, akasogelea sinki, akanawa mikono, na mimi nikafanya hivyo. Kisha tukapiga hatua tukatoka ndani ya chumba cha uchunguzi tukarudi kwenye ofisi yetu. Tuliporudi tukakaa. Nikamuuliza ile maiti ya yule bibi kizee inahitaji kufanyiwa uchunguzi? Akaniambia hapana, hiyo ina kazi yake maalum. Alipomaliza tu kusema ina kazi yake maalum, kupitia lile dirisha la pale ofisini kwetu, kwa mbali nikaona mtu akipiga hatua kuja usawa wa ofisi yetu. Alikuwa ni mtu aliyevaa koti jeusi, kofia ya kijivu, kapelo na miwani meusi. Alipofika hakusimama dirishani, kwa ajili ya maulizo kama anavyotakiwa kufanya mgeni yoyote. Yeye akafungua mlango na kuingia ndani. Alipoingia tu akasogelea meza ya ofisini kwetu, akavua koti, akavua miwani na kapero. Alipovua miwani na kapero, nikashtuka kumuona kiongozi mkubwa sana wa kiserikali. Nikashtuka mpaka akaniona kama nimeshtuka. Nikamsalimia shikamoo, hakuitikia chochote. Akapiga hatua akaelekea ndani, usawa wa milango ya chumba cha kuhifadhia maiti pamoja na chumba cha uchunguzi. Nikamuuliza mzee Zahoro, huyu si... Kabla sijamaliza, mzee Zahoro akanikatisha, akaniambia kuwa mwanaume. Nikanyamaza, sikuendelea kuuliza chochote. Basi mimi na mzee Zahoro tukawa tumekaa kimya pale ofisini. Mimi nikawa najiuliza, yule kiongozi mkubwa wa kiserikali ameenda mule ndani kufanya nini? Nikajiuliza, au ndio mwenye zile pesa kwenye kile kibegi? Nikajiambia dunia ina siri sana. Basi nikawa nipo kimya tu. Nikatoa simu yangu nikawa nataka kuchezea. Mzee Zahoro akaniambia usitumie simu muda huu, usitumie simu kabisa, sio salama kwako. Kwa hofu haraka sana nikairudisha simu mfukoni. Nikawa nimekaa tu kimya huku nikiwa na hofu kwa sababu sijui chochote kinachoendelea. Tukakaa kama dakika 30 hivi. Yule mheshimiwa akatoka. Alipotoka akachukua kofia yake akavaa, akachukua miwani pia akavaa, akachukua na koti akavaa, akaingiza mkono kwenye koti akatoa burungutu mbili za 10,000 10,000 akaziweka mezani. Halafu akapiga hatua kutaka kuondoka, lakini akasita. Akasema kumuuliza mzee Zahoro, anaitwa nani huyu kijana? Mzee Zahoro akamjibu Lindu. Yule mheshimiwa akasema itabidi tujiridhishe. Mzee Zahoro akasema haina shida mkuu. Yule mheshimiwa akasema njoo naye. Akatoka ndani ya ofisi yetu akapiga hatua kuelekea kule kwenye milango ya vyumba. Mzee Zahoro akaniambia twende, kwa sauti ya chini na hofu. Nikamuuliza tunaenda wapi? Akaniambia twende, tunaenda chumba cha uchunguzi. Basi huku nikiwa na hofu kubwa sana, nikijiuliza chumba cha uchunguzi tunakwenda kufanya nini, na huyu kiongozi anataka kujiridhisha nini? Basi tukapiga hatua mimi na mzee Zahoro mpaka chumba cha uchunguzi. Kufika tukamkuta mheshimiwa amesimama pembeni ya ule mwili wa bibi kizee tulioweka pale juu ya kitanda cha zege. Yule mheshimiwa akamwambia mzee Zahoro, Zahoro, mweleze bwana Lindu ajue kilichonileta hapa ofisini kwenu kabla hatujaanza kumthibitisha na kujiridhisha. Mzee Zahoro akanigeukia akaniambia, Lindu, kiongozi hapa inapotokea tumepokea maiti ya bibi kizee inatakiwa kumjulisha ili aje, huwa ana matumizi nazo hizi maiti za vibibi vizee. Yule mheshimiwa akamwambia mzee Zahoro, mwelezee bana, matumizi gani? Usimfiche kitu, huyu amesha kuwa mwenzetu katika hili, mweleze tu kila kitu. Nikaanza kupata hofu zaidi baada ya yule mzee kusema vile. Nikawa najiuliza huyu mzee ana matumizi gani na maiti za bibi kizee? Mzee Zahoro akaniambia, mheshimiwa huwa anakuja kufanya tendo la ndoa na maiti za mabibi vizee. Kwa hiyo kila itakapotokea tumepokea maiti ya bibi kizee inabidi tumjulishe. Nikashtuka mpaka nikajikuta nimepigwa na butwa, nimetoa macho tu, siamini ninachokisikia. Yule mheshimiwa akaniambia, Bwana Lindu, bila shaka yoyote unanijua mimi ni nani. Sasa kutokana na majukumu yako ya kikazi umelazimika kuijua hii siri yangu, na kibinadamu hakuna siri ya watu wawili. Yule mheshimiwa akaingiza mkono mfukoni, kwenye mfuko wake wa suruali, akatoa tube ya mafuta kilainishi, akaninyoshea kama anayenipa, huku akiniambia, kwa hiyo ili mimi kujithibitishia kama katika hii siri yangu kuna siri ya watu wawili, shika haya mafuta na wewe ufanye tendo la ndoa na hii maiti, ili kuanzia hapo niwe nimejiridhisha kuwa wewe ni mwenzetu, huwezi kuitoa hii siri huko nje. Hawa kina Zahoro wote walifanya hivyo pia, na itakuwa ni mara moja tu, baada ya hapo hutofanya tena. Na hili sio ombi, kwa kuwa umeshaijua hii siri ni lazima ufanye. Mheshimiwa akainua koti upande wake wa kushoto, akachomolea shati lake, Akachomoa bastola akanionyeshea, akaniambia okoa muda,